Kichwa cha somo la leo kinasema fagia na kudeki moyo wako kila siku. Fagia na kudeki moyo wako kila siku. Na wangu. Nani ameelewa hicho kitu? Yaani manake kabla ya kwenda kwenye maana twende katika tufungue kwa maandiko. Twende kwenye kitabu cha Warumi mlango ule wa 3, Warumi 3. Sikiliza. Warumi 3. Tusome mstari ule wa 10 na kuendelea mpaka 18 anasema. Warumi 3:10 mpaka 18 anasema. Hoja yetu anzie pale. Anasema kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja. Hakuna afahamuye. Hakuna amtafutaye Mungu. Wote wamepotoka, wameoza wote pia. Hakuna mtenda mema la hata mmoja. Koo lao ni kaburi wazi. Kwa ndimi zao wametumia hila. Sumu ya fira iko chini ya midomo yao. Vinywa vyao vimejaa laana na uchungu. Miguu yao imo mbioni kumwaga damu. Uharibifu na mashaka yamo njiani mwao. Wala njia ya amani hawakuijua. Kumcha Mungu hakupo machoni pao. Hii ni taswira, ni maneno sio mazuri kwa kweli. Watu wasikia maneno kama haya hawayapendi. Lakini mimi nakuomba tujizoeze kuyapenda maneno ya Mungu yote. Hii ni taswira ya Mungu akiangalia mwanadamu kama mwanadamu, taswira inayokuja picha ya mwanadamu. Mbele za Mungu. Anasema ni makoo yaliyo wazi yaliko tayari kumeza. Miguu yao iko mbioni kwenda kumwaga damu. Leo hii wanadamu wanamwaga damu. Maneno tunayoongea na mwaga damu. Leo hii kuna utoaji wa mimba usiokuwa na kiwango cha kawaida kabisa, hata ambazo hazianza kutungwa, zinanyofolewa. Taswira ya Mungu anasema hakuna mtenda mema la hata mmoja. Leo hii watu wanakuambia tutende matendo mema ili kusudi twende mbinguni. Mungu anasema hakuna mtenda mema la hata mmoja. Yesu akamwambia mtu mmoja akasema hivi, kwa nini unaniita mwema? Kwa nini unaniita mwema? Anasema mwema ni mmoja tu naye ni Mungu. Akiwa anamaanisha kwamba kwa sababu huniiti Mungu lakini mimi ni usiniite, kama huniiti Mungu usiniite mwema vile vile. Kwa sababu hakuna mwema mbele aliyekamilika mbele za Mungu. Leo hii mtu anatoka anajiita Baba Mtakatifu. Na kwenye katekisimu ile tuliyofundishwa kwamba Baba Mtakatifu hakosei wala hakoseshi. Na dunia inaamuabudu huyo. Lakini Mungu sicho anachosema, anasema wote wamepotoka. Hakuna atendaye mema la hata mmoja. Mwingine anakuambia tutende matendo mema twende mbinguni. Mungu sasa umepishana na Mungu basi utakuwa unaenda kwenye mbingu sio hii. Kama ni hii mbingu iliyoandikwa kwenye habari zako kwenye Biblia sio hiyo, kutakuwa na mbingu nyingine unaenda. Lakini kama ni mbingu ya matendo mema haipo. Amina. Amen. Tuyaelewe haya. Kwa sababu mambo mengine yameandikwa. Yameandikwa. Yule mtu anakuambia tutende matendo mema twende mbinguni, kumuuliza ameandikwa wapi hana. Yeye ndo kajifikiria hivyo. Sasa lengo la hoja hii ni kichwa cha somo leo kinasema kufagia na kudeki. Ukitaka ongeza na kufua na kusafisha na kunyosha na kutakasa mioyo yetu kila siku. Kwa sababu ndani ya mioyo yetu kulingana na neno la Mungu taswira inayokuja ni kwamba kuna uchafu. Si ndicho alichotaka kusema hapa? Ndicho alichotaka kusema, sicho alichotaka kusema. Anasema hakuna mtenda mema hata moja. Sasa kazi yetu ni kukaa, tutaona Mungu anatutaka kwamba kwa sababu ndani yetu kunazalishwa. Kwa ufupi ndani ya nafsi zetu, ndani ya mioyo yetu huzalishwa takataka kila siku. Haina tofauti na nyumba ya mtu na mavazi yako. Ngoja nikuulize, hilo vazi ulilovaa hapo limefuliwa mara ngapi mpaka tangu ulivae? Sio mara nyingi sana. Kama vile ambavyo unatakiwa kufua vazi lako, fua moyo wako kwanza. Vazi lako halizalishi jasho jingi, halizalishi uchafu mwingi. Moyo wako na moyo wangu unazalisha uchafu kila siku. Hebu niulize, uchafu unaozalishwa jikoni kule ni mwingi au ni mdogo? Ni kama hivyo hivyo. Kama vile unasafisha jiko lako, kama vile unasafisha sebule yako na uwanja wako, ndicho Mungu anachotutaka tusafishe mioyo yetu. Tutathibitisha kwa maandiko. Tutathibitisha kwa maandiko. Na nikisema kwa kweli katika hali ya kawaida, hili ni somo zuri. Somo linalotukumbusha kwamba tujisafishe mbele za Mungu kila siku na kutukumbusha kwamba tunazalisha takataka kwenye nafsi zetu.
Mtu akalichukia atakuwa hana mapenzi na Mungu wa kweli kabisa. Yesu alienda kawaosha wanafunzi wake miguu. Alikuwa na ujumbe mwingi mwingine tofauti. Alitaka kuonyesha utumishi na nini, lakini pia alitaka kutuonyesha kwamba watu ni wachafu. Tunatakiwa kuoga. Kwenye Yohana 13. Sasa naomba niguse kama somo la falsafa kidogo. Falsafa ni mambo fulani yenye kuhitaji fikra za ndani kidogo. Mwanadamu, wewe na mimi, yote yule ana sehemu kuu tatu. Sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza inayoonekana ni mwili. Hii mikono, miguu, mwili wote, kiwiliwili kinachoonekana. Sehemu ya pili inaitwa moyo au nafsi. Ni sehemu ambapo nia zetu, tabia zetu, mipango, mabaya na mema yetu yanakozalishwa na kufukuta humo kila siku. Mawazo na fikra. Alafu sehemu ya tatu ni roho. Hiyo roho kimsingi wakati mwingine yani linaweza ikamaanisha sawa na moyo wakati mwingine, lakini roho katika maana halisi kabisa, roho ni ile sehemu ya kimungu inayoishi ndani ya mtu. Sasa kuna wanadamu wenye roho za wanadamu zingine katika makundi mawili. Kuna roho zilizohuishwa, kuhuishwa ni kutengenezwa, ni kama kufufuliwa, kutengenezwa upya, kuzaliwa upya. Hiyo ni watu wote waliomwamini Yesu Kristo wakalikiri jina lake kwa kinywa chao. Hiyo roho imefanya nini? Imehuishwa, iko hai. Na hiyo roho haitendi dhambi. Nani anaelewa maneno? Hem, twende. Kwa hiyo tumeona sehemu kama tatu na nitakuwa naendelea kuzirejelea na kuzifanua kwa maandiko. Hizo sehemu tatu zote ni sehemu ya mwanadamu. Mwili, kiwiliwili, nafsi, na wakati mwingine roho na nafsi hutumika kumaanisha kitu kimoja, lakini vitu vili tofauti, isipokuwa ni kama vinakaa sehemu moja, ndani ya moyo, ndani ya nafsi, ndani ya ufahamu ndipo na roho inapokaa. Lakini roho yenyewe inatoka kwa Mungu. Biblia inasema Adam alipoumbwa katika mavumbi ya nchi alipumziwa pumzi kutoka juu kwa Mungu. Inatoka kwa Mungu. Sasa alipotenda dhambi ikafa roho yake. Na wote tunapotenda dhambi inakufa. Tukishajua sheria ya Mungu inakufa, tukishafikisha miaka ya kujua mema na mabaya inakufa. Sasa tunapomwamini Yesu Kristo inahuishwa, inazaliwa, inafufuliwa, lugha nyingine inazaliwa upya, lugha nyingine inahuishwa, inafanywa upya lakini haifi tena. Inakuwa neno la Mungu na nini na nini. Hiyo sitaiongelea, nimekuwa naigusa lakini leo sitaiongelea. Mwili ni huu unaoona tuna kila siku, mwili wako na mwili wa watu walio wengi. Watu huu unazalisha jasho, unazalisha nta fulani inaitwa sebum, inanatanata, inazalisha harufu mbaya kama mdomo unazalisha nani unazalisha harufu mbaya, usipopiga mswaki unanuka mdomo. Mapua yanazalisha mafua. Yaani kuna takataka zinazaliwa kwenye huu mwili. Unakaa unausafisha na sabuni na manukato, ndio sio? Usiposafisha mwili wako siku mbili tatu unakuwa unafananaje? Matongotongo usoni si yanatoka machoni? Vyote tunavisafisha. Ni uchafu fulani wa kimwili. Roho tumeona yenyewe ni ama kufa na kupona, ikimwamini Yesu Kristo ikamkiri Kristo inakuwa iko hai. Inatakiwa ilishwe neno la Mungu ndio, lakini haifi tena. Na mara nyingi haina. Biblia inasema roho i radhi lakini mwili ni dhaifu. Roho inakuwa iko tayari. Mwili huu sehemu ya kiwiliwili inayoonekana inazalisha nini? Inazalisha uchafu, tunausafisha. Na ndani ya nyumba zetu miili hii ndio inazalisha takataka. Unaweza kukuta makaratasi, unaweza kukuta umeleta labda mikaa, umechoma, umepika na nini, unapata majivu na nini. Labda chochote kile, kuna uchafu mwingi. Huwa tunakaa tunausafisha, tunaudeki kila siku. Mwili tunausafisha na nyumba zetu tunasafisha. Usipofanya hivyo kuna ubaki uchafu. Ndio sio? Tuelewane jamani. Biblia inasema, sitafungua huko, ukisoma katika Yohana 3:6 anasema kilichozaliwa kwa roho ni roho na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Ile roho inakuwa imezaliwa na Mungu kutoka juu.
Na tufungue katika Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza 3. Bado tuko kwenye utangulizi, nitakuja kwenye hoja mbili sio kubwa lakini za kufikirisha. Yohana wa kwanza 3:9 anasema hivi. Yohana wa kwanza 3:9. Sikiliza maneno anasema. Na mistari hii huwachanganya wana wa Kristo, lakini ndiyo faida ya kuja kanisani ukajifunza haya maneno. Sikiliza. Waraka wa kwanza Yohana mlango wa 3 mstari wa 9 anasema hivi. Anasema hivi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Kilichozaliwa kwa roho ni roho. Ile roho iliyozaliwa haitendi dhambi kwa sababu imetoka kwa Mungu. Ni kama tuchukulie mtoto wa simba. Anaweza akaanza kulisha majani kama nyati. Hapana, anatenda kitu kilichotoka huko alikotokea. Anakuwa anakula nyama. Vile vile roho kwa sababu imetoka kwa Mungu, imetoka kwa Kristo, haitendi dhambi. Sasa Wakristo wakisikia maneno kama haya anasema unaona sasa ukishaokoka hutendi dhambi, ni uongo. Huu mwili umezaliwa kutokana na udongo, umetokana na mavumbi, lazima utafanana na vitu vya nchi ulikotokea. Nchi ya dhambi utatokana, utatenda dhambi. Nani anaelewa? Huo mwili. Na mtu anapozaliwa upya mwili unabaki vile vile, mikono inabaki pale pale, macho vile vile, kile kile na ubongo na fikra vile vile. Inabaki vile. Roho tu ya Mungu inakaa ndani yako. Ikila ikashiba inaendelea kutenda matendo makuu na nguvu za roho zinaongezeka juu yako. Kwa hiyo ninajaribu kuonyesha sehemu inayotakiwa kushughulikiwa kila siku. Mwili huhitaji, mwili tunaulisha, tunaunywesha, tunaulaza, tunauogesha, tunaufanyia, tunautibia, tunauchanja. Mwili ndio sio. Na watu huhitaji kuwakumbusha hivyo vitu wanavifanya. Tunausomesha. Unapopeleka mtoto akasome mpaka degree, humkumbushi kusoma neno la Mungu, maana yake unautengenezea mwili unausaidia mwili lakini roho huishughulikii. Nani yuko pamoja na mimi? Sasa tulikuwa kwenye waraka wa kwanza Yohana 5, Yohana 3:9. Twende waraka wa kwanza Yohana 5 mbele kidogo hapo kwenye 3 nenda kwenye 5. Yohana wa kwanza 5. Ukisoma mstari ule wa 18 anasema hivi. Twajua ya kuwa Yohana wa kwanza 5:18. Twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Huku nyuma ametoka kusema kwamba hakuna asiyetenda dhambi la hata mmoja, wote ni wakosefu. Anachokuwa anamaanisha ni ile roho iliyozaliwa. Biblia inasema ni mtu wa ndani. Mtu wa ndani, utu wa ndani, jina lake jingine. Mtu wa ndani, utu wa ndani. Yule. Lakini mwili huu wa nje, hizi nafsi zinazotunza mawazo yetu sio hizo anazoziongelea. Unaweza kuniambia kwamba nafsi za mwanadamu ambapo kuna mawazo na nia za mwanadamu hawatendi dhambi kweli? Wanatenda. Kuna tenda dhambi? Nia za mwanadamu hazitendi dhambi. Mawazo ya mwanadamu ni dhambi tupu pale. Kwa hiyo naomba pia ulielewe lisije kana kuchanganya. Ukisoma mstari kama huo unadhani kwamba ndio unaambiwa na watu ukishaokoka mstari wa 18 unasema twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda wala yule mwovu hamgusi. Shetani. Yesu aliguswa na shetani, hakuguswa na shetani. Paulo anasema nilitaka nije kuwaona Warumi lakini shetani akanizuia. Shetani anafanya kazi katika maisha ya Kristo vile. Lakini ni katika hii nyama mwili unaoonekana unaoharibika. Ile roho ya ndani iliyozaliwa na Mungu iko salama. Na ndio sababu saa yoyote hata kama mwili umechafuka kiasi gani, mtu akiondoka akiuvua ule mwili, ile roho inatangulia kwa Mungu Baba moja kwa moja. Paulo anasema inatamani niondoke katika mwili niende nikaishi na Kristo. Lakini vile vile natamani nibaki katika huu mwili niweze kuwafaidia ninyi. Wanaambia wa Filipi. Sasa kichwa cha somo la leo nitakuwa naendelea kuwarudisha kwenye kichwa kusudi tusiwe tunajifunza kitu ambacho hakitujengi. Kitu kinachowaharibu Wakristo ni kwenda kanisani wanasoma vitu ambavyo haviwajengi. Wanakuwa hawawoti mizizi. Wanazoea taratibu za ibada, wanazoea historia, tulikuwa hapa mwaka 96, lakini umejua nini kuhusu ufunuo hajui. Isaya anasema nini hajui.
Mimi nataka tukijifunza maneno ya Mungu yatujenge na somo lieleweke. Inawezekana hatutatoka hapa tukalijua lote tukaliishi lote na ndivyo inavyokuwa. Lakini kuna matofali kidogo yatajenga ule ukuta, yatakujenga, yatakutengeneza. Kwa hiyo kichwa cha somo leo ni kufagia na kudeki mioyo yetu kila siku, kutakasa, kusafisha kila siku. Na mtu mwenye ufahamu zaidi anaweza kasema zaidi mara nyingi kwa siku moja. Yale maombi unayopiga mbele za Mungu wako ni utakaso. Wewe kuuliza wewe Kristo, usinijibu lakini. Unakumbuka kuwa unapiga magoti au unamuomba Mungu mara ngapi kwa siku? Usile chakula chochote kile hata kama sio kukiombea, wanaonaga wengine wanafanya vile ambao wa huko. Lakini hata kama sio kutamka, mshukuru ndani ya Mungu, ndani ya moyo wako Mungu wako. Kama mpita pale bwana unauzaje hizo karanga unaonja. Usianze tu kubugia kwa sababu ukiwa na karanga mkononi huwezi ukazichukua ukaanza kuziombea ukasema subiri yule muuzaji anakuangalia, Baba yetu wa mbinguni nakushukuru kwa hizi karanga umezizalisha kwenye udongo mbaya lakini amina. Hapana, hiyo kitu haipo. Wewe mshukuru Mungu moyoni. Ukiwa kwenye mlo kamili tulia kwa sababu ukamilifu uko pale, tulia muombe Mungu. Lakini hata masaa yanapita. Labda umepanda gari umeondoka uko kwenye masaa matatu manne njiani. Ndani ya masaa matatu manne utakuta mtu ameshapekua simu, kifurushi kikaisha akajiunga, akafanya nini? Hapo katikati mshukuru Mungu, mwambie akichukua dakika moja moyoni mwambie Mungu nakushukuru. Niko hapa. Kuni kujitakasa huko. Na sio kumshukuru tu, fungua ukiwa nafasi fungua hata Biblia yako, soma mistari fulani. Kuna sehemu utakuwa unakuwa hujaimalizia, isome. Lengo la somo hili ni kukumbuka kutakasa mioyo yetu na miili yetu. Hem twende ndani ya nafsi. Kwa hiyo tumegundua kwamba roho iko salama. Iliyokwisha iliyohuishwa na roho na Kristo, na roho wa Mungu, Roho Mtakatifu. Kwa kumwamini na kulikiri jina lake kwenye wokovu. Hiyo iko salama. Mwili tumeshaona nao hauna shida, tunaufanyia kazi, tunaulisha. Tena mtu mwingine anaweza kala hata mara tano kwa siku. Tunaogesha, tunaufanyia kila kitu. Tunautunza, hata mtu akipata tatizo anakimbia na ili kusudi mwili ubaki salama, hauna shida. Tuje sasa kwenye nafsi kule ndani. Kule kwenye chanzo cha fikra zetu. Kule kwenye fikra kule ambako sio kwenye mwili wala kwenye roho, ndiko kunakokaa tamaa za ngono. Ndiko kunakokaa tamaa ya mali. Kule ndani ya nafsi ambako ndo tunatakiwa tupatakase kila siku. Ndio tuko tunapashambulia vipi. Ndipo kunakotokea tamaa ya pombe. Ndiko kunakotokea tamaa ya kila anasa. Kule ndiko kunakotokea mawazo na matendo ya mashoga. Kule ndiko kunakotokea video, ndiko zinakokaa video na tafakari za video chafu, vitu vinaitwa pornography, picha za ngono. Ndani ya ile nafsi. Ndani ya nafsi yako na ya kwangu na ya mtu yeyote yule ambaye hataki kuitakasa. Mhubiri ambaye hagusi hilo eneo akakufundisha namna ya kupasafisha, ujue hakupendi. Hata kama atakwambia njoo tupate magari, njoo tuendeshe tupate majumba nikubariki na nini, kama hatakasi hii sehemu hiyo ndani huko ambapo kuna uchafu, atakuwa anataka utunze usaha, uvundo. Hakupendi. Anafanya kazi ya shetani. Lakini najua wengine watanichukia. Inawezekana wewe hutanichukia. Nasema yule mhubiri hahubiri vitu vinavyopendeza. Hatuko hapo kuwapendeza wanadamu. Tuko hapa kufanya yanayopendeza Mungu ambayo ndio mazuri kwako na mimi. Huo ndio kweli. Leo hii watoto wa Wakristo wamekuwa kama majambazi. Mkristo mtu hataki utamke useme habari za watoto wa Kristo na wazazi wao wasio walea. Kwa sababu mtoto wa jambazi kama hajalelewa na mzazi ambaye anataka kufanana na jambazi. Hajitafuti ujambazi mwenyewe. Ama kuna mazingira umruhusu akutane na majambazi ama ulimfundisha ujambazi mwenyewe lakini haifiki huko hivi hivi. Lakini ukigusa hivyo Wakristo wanakuambia haya maneno sio matamu. Jamani, siku nitakapolazimika kufundisha maneno matamu nitajiuzuri hii kazi, nitatafuta shughuli nyingine nitaipata.
Huko ndani ya nafsi kule ambako tunatakiwa kusafisha na kudeki kila siku. Tutakuja kuona kwa nini tunatakiwa tusafishe na kudeki. Bado niko najenga hoja. Huko ndiko kuliko na husuda na wivu. Mbaya. Kwa sababu labda mwenzangu amefanikiwa hiki. Huko ndiko ambako unamuona mtu mwingine akipita na kitu labda na gari na nini uchukizwe. Ukiona jumba lake ameliinua hapa unakuwa kila siku unafanya hivi. Huko ndiko kubaya. Kule huko huko ndiko kunako kataa kwenda kwenye ibada. Unakuwa unajiuliza mara mbili, niende nisiende, niende nisiende. Ndiko huko tunataka tukasafishe. Tuondoe ule ukinzani kila siku. Kule au huko ndiko kunako kufanya mimi na wewe kuto kujisikia kusoma neno la Mungu, ukatamani usikilize taarifa za habari na magazeti na vitu vingine na maneno ya umbea umbea. Amen. Amen. Tunachimba sana kidogo. Ndio jukumu letu. Hivi ukiona nyoka, shetani kazi ni nyoka, taswira ya nyoka shetani, si ndio? Au shetani taswira si nyoka. Kaona nyoka ameingia shimoni, amejificha. Amechimba ndani kabisa, ndani ya shimo. Ah, utasema ah, chana naye yuko ndani bwana, hana shida. Au utamfuata kule ndani. Tutakiwa umfuate kule ndani, vinginevyo atakuja kukumaliza. Hizi dhambi zinazoenda zikasimika mizizi ndani kule kwenye husuda, kwenye nafsi. Ndio natakiwa neno la Mungu litume kule iende kachimbue chimbue. Ukapasafishe mpaka huko. Hivi ukisafisha sebule yako usiende kusafisha chini ya makochi. Kesho na kesho kutwa chuma nyumba inanuka, utakuwa una nani? Utajilaumu. Utashangaa. Kwa sababu ulikuwa unasafisha tu hapa nje. Bwana upendo juju tu tupendane, tuheshimiane na nini. Huku ndani kwenye mizizi hugusi. Ndiko tunakochimba. Na sikuchimbi wewe, na chimba kila mwanadamu nikianza na mimi mwenyewe. Huko ndani huko kwenye nafsi huko ndiko kuna kiburi. Ndiko kwenye majivuno. Leo hii mtoto akiinuka kama ni binti akaona kidogo nani tako limevimba, anaanza kujivuna na hicho kiungo. Amesema maneno makali. Biblia inasema maneno makali kuliko hayo. Akiona ni kijana sauti imeanza kuwa nzito, wengine wanaanza hata kulazimisha kuifanya nzito. Anaona anavimba zaidi, kiburi, majivuno. Sio sahihi. Akiona amepata kadigiri kake basi anaanza kubadilika, haongei na wale aliokuwa anaongea nao. No. Sawa, wanadamu tuna asili ya kuanguka kweli. Na Biblia inatutaka, Biblia inasema kwamba mtu asiyeanguka sio haishi tena. Lazima anasema unaanguka mara saba kwa siku na kuinuka. Kitabu cha Mithali. Lakini sio vizuri kukaa tunaanguka muda wote. Lazima tuanguke nyakati za kuanguka zinapotokea. Hebu tuendelee. Anasema huko huko ndiko kwenye ile tamaa ya pesa. Tena nitakiwa nianze na hii, ndipo penye matatizo. Ndani ya nafsi kule ndiko kwenye tamaa ya pesa. Kule ndiko ambako mtu anapolewa panapoteza mawasiliano. Ndio sababu mtu anaweza kawa anapenda pesa kiasi gani, akinywa akalewa kabisa, pesa zake wanaanza kumchukulia kama hana akili nzuri. Sio kwamba hazipendi, kule kwenye nafsi kumepasuliwa, kumevunjwa. Na ndio sababu Mungu hapendi ulevi. Kwa sababu penye ufahamu ambapo pilitakuwa pajawe na hekima ya Mungu kunavunjwa, kuna shambuliwa. Kule ndiko kumejaa matukano. Siku hizi watu wanatukanana. Wasipotukanana mdomoni wanatukanana kwenye mitandao. Nenda kwenye mitandao uone watu wanavyotukana. Wasioonana alafu hawajawahi kukutana. Hawajuani. Wewe mbwa wewe, unamnijua mimi. Wewe unajua ni mbwa. Huko ndiko kuliko jawa na ubinafsi. Na mambo mengi mengine. Binadamu tuna tabia za ubinafsi. Na nahisi kwamba ninawasema wengine mimi sijisemi. Pana ni wote.
Na lazima upendezwe na maneno ya Mungu yanayokuta. Huko ndiko kujitakasa. Sasa huko ndiko tunakotaka tufagie hivi vyote tunavyosema kila siku. Usipofagia ubinafsi utajaa. Vumbi itaongezeka ya ubinafsi. Usipofagia kiburi, majivuno, matukano, na vitu vyote vichafu kila siku lazima hivyo vitu ukae unavichafu, unavisafisha, unavitakasa. Kuna mtu mwingine havigusi milele. Unakuta kuna kutu imegandiana. Hata uweke sabuni haitawezekana. Hata ukisema uweke sabuni ya namna gani kali kiasi gani, kuna sabuni za kusafisha madoa magumu. Haziwezi. Kumesha kuwa kutu. Maneno mazito kidogo. Sio mazito sana. Ni maneno muhimu kwetu. Inawezekana hayakuhusu moja kwa moja. Sasa mtu ambaye amekuwa anajifunza hili neno Jumapili iliyopita, Jumapili ya nyuma na nini, unakuta kidogo kuna namna fulani matakataka haya yamesafishwa safi. Lakini Mungu anataka tufagie kabisa na kudeki. Sasa twende katika hoja kadhaa, mbili, hoja fupi tu, mbili au tatu fupi fupi. Hoja inayosema, hoja kwanza inasema hivi: nafsi au moyo kule ndani kwenye mawazo kwa tukusema. Nafsi au moyo wa mwanadamu ni chemchemi ya uchafu. Yaani inazalisha nini? Uchafu. Ni kama jikoni kunavyozalisha takataka. Akina mama niambie kweli. Jikoni kunazalishwa takataka hazizalishwi? Kama vile jikoni kunazalishwa takataka, ndivyo nafsi zetu tutaona kunakozalishwa takataka. Jukumu lako na langu ni kukaa kama vile ambavyo tunasafisha. Je, mwili unazalisha uchafu? Mwili huu, hii ngozi. Ngozi inazalisha jasho, haizalishi jasho? Harufu mbaya. Mdomo kama vile ambavyo kiwiliwili kinazalisha na kusafishwa vizuri tu. Na kinazalisha na njaa. Kila usiku ukashiba, unalala hufanyi kazi, ukiamka asubuhi unasikia tumbo liko wazi, lina njaa. Vile vile na nafsi zetu lazima zisafishwe na kulishwa na kuoshwa na kutakaswa. Twende tuko tunaangalia kipengele kinachosema kwamba nafsi zetu, nafsi na mioyo yetu humo ndani ndiko kunazalishwa ni kama chemchemi ya takataka, ni kama chanzo cha takataka. Twende katika kitabu cha Marko. Marko 7. Msichoke. Au niambie wewe usichoke, mimi mwenyewe nisichoke. 7:21 na 23 anasema hivi. Marko 7:21. Anayesema ni Kristo. Ukisikia Kristo anasema neno, Biblia yote libebe kwa uzito wake. Anasema hivi. Marko 7:21 anasema, kwa maana ndani ya moyo, ndani ya mioyo ya watu, mioyo au nafsi huko ndio tunakosema. Hutoka mawazo mabaya, vinatoka huko, haviendi kule, vinazalishwa. Yaani ni kama kiwanda cha kuzalisha matatizo. Hutoka mawazo mabaya, uasherati, wizi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Vinatoka wapi? Vinatoka nje, vinatokea ndani. Sasa vitu sehemu ambapo unazalishwa jasho, harufu mbaya, ukiacha utanuka. Huku ambako kunazalishwa ukorofi, hila, ufisadi, uchafu, lazima vikae vinaondolewa kwa sababu visizozalishwa vitajaa. Ndicho tunachosema. Kichwa cha somo kinasema kusafisha na kudeki mioyo yetu, nafsi zetu. Kwa sababu ni chanzo cha ndiko kunakozalishwa takataka hizo. Oh, nani ameelewa hili somo? Na akamaliza akasema mstari wa 23, hayo yote yaliyo maovu yatoka ndani. Hajasema kwamba ametoka nje. Yatoka ndani nayo yamtia mtu unajisi. Hao wanawake wa Kristo wanaotembea wanaonyesha maungo yao. Hawatiwi ujana unajisi kweli? Sana. Hawa wanaume wa Kikristo wasiotaka kuingia makanisani kwa Mungu wanakuwa na uvivu na uzembe na kuchukia mapenzi mambo ya Mungu. Wako radhi wa saa 3 saa 4 Jumapili waende, ukienda baa utawakuta. Kumalizia mechi ya jana ambayo hawakuiona, anaenda kuangalia marudio.
Hawatiwi unajisi. Wametiwa unajisi. Rumi naanza kuchoka kidogo. Rumi 7:18, hem twende. Sasa ukiona sirudi rudi mistari nikisema mwenyewe nikafika ujue ni kwa sababu nimechoka. 7:18 anasema hivi. 7:18 anasema. Kwa maana Rumi 7:18. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yani huko ni ndani huko. Yaani ndani ya mwili wangu halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka bali kutenda lililo jema sipati. Anasema kutokea ndani yangu hakuna vitu vizuri vinavyotokea. Jamani, upendo nini? Upendo hutoka nje, hutoka kwa Kristo. Lakini ndani ya mwanadamu hakutokei jambo jema, ndicho anachosema. Lakini vikitoka kwa Kristo vikaingizwa kule vinadumu kule kwa sababu Mungu ana nguvu. Huwezi kujifanya na upendo bila kutoka kwa Kristo. Utakuwa ni upendo dhaifu, upo dhaifu. Rumi 7:18, tulikuwa kwa Rumi 7:18, twende kwenye Rumi 8:7. Rumi 8:7, sikiza maneno yanayosema hivi. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Bado unaona kwamba kunatokea matatizo mle ndani. Ndani ya mwili nia yake ni kupingana na mambo ya Mungu. Wewe nikwambie, ukisikia mambo ya Mungu yanakusumbua, na mimi yananisumbua kabisa. Sio kwamba naweza niko peke yangu. Ujue ni nia ya mwili iliyo ndani, mwili umezidi nguvu. Ndio sababu wakati mwingine utahitaji kufunga ili kusudi ushushe nguvu. Unaudhoofisha mwili. Na miili iliyoshiba vitambi ndio isiyotaka kusikia habari za Mungu. Mtu akiwa anatembea na kuna kitambi, umwambie mambo ya Mungu haelewi. Atakuwa anapanga mipango ya kuleta mashoga kwenye madhabahu ya Mungu. Amen. Twende kwenye kitabu cha Yeremia. Yeremia 17:5 anasema hivi. Yeremia 17:5, msichoke, msichoke na mimi twende. Twende, hii kazi ni kazi ya Mungu kwa pamoja. Yeremia 17:5 anasema hivi. Tusome 17:9. Nimeandika 17:5, 17:9. 17:9 anasema hivi. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote na una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Kulingana na neno la Mungu, ndani kunatokea udanganyifu, uongo na ni sumu. Tuitakase. Aliye najua sio rahisi kulikubali hili neno kirahisi rahisi. Lakini aliyekuumba, anayekujua mbele na nyuma, aliyeniumba mimi ndiye anasema hivyo. Hatuna uwezo, hatuna mandate ya kupingana naye. Anasema ndani ya moyo kuna sumu ya kufisha. Unaweza kukutana na mtu anakuambia jamani hongera jamani moyo, kumbe ndani ya moyo wake hata hiyo hongera haitaki, anaitoa tu nje mdomoni, lakini moyoni haiko. Amen. Na sio mimi, sio wewe tuna mimi pia. Tuende kwenye kitabu cha Mwanzo sehemu mbili tofauti tumalize hiyo hoja ya kwanza. Mwanzo 8:21 nasema hivi. Kitabu cha Mwanzo kule mwanzo kabisa kule. Tusichoke, tusokee sokee tumalize. Mwanzo 8:21 nasema. Mwanzo 8:21 anasema hivi. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena. Unaona, kulingana na Mungu akikuangalia, yule anayesema kwamba tutende matendo mazuri twende mbinguni, Mungu anakuambia hapana. Mawazo ya mwanadamu ni mabaya tangia ujana. Hawa watoto vijana mnaoona ambao hapo mawazo yao ni mabaya. Ndicho alichosema Mungu. Mmesikia maneno nilivyosoma, mmesikia vizuri? Ndicho alichosema. Mungu akisema amemaanisha. Tusome Mungu akisema kwenye neno lake maana yake. Tusome katika Mwanzo 6:5 anasema. Hapo hapo ulipo kulia kushoto kidogo kuna Mwanzo 6:5 anasema. Mwanzo 6:5 anasema hivi. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani. Yaani hapa hajasema wanadamu wa sehemu chache, au ni wazungu tu, lakini sisi wa Afrika tuko vizuri. Sicho alichosema. Amesema dunia nzima ni makubwa duniani Na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Ni Mungu amesema. Hem, tafuta majibu mengine tofauti na ya Mungu uone kama utakuwa umesema kweli. Injili ya moto kidogo. Wewe umesikia sio ya moto. Wengine injili imekuwa moto kidogo. Moto ndio mzuri. Hivi chakula cha baridi na cha moto kipi unasema? Unapenda? Ndio hiki chakula hiki cha neno la Mungu. Watu wanataka kula viporo. Hapana, kwa Mungu kula chakula cha moto. Ndio kizuri, hutaugua tumbo. Aya, chai ya baridi na chai ya moto unataka yapi? Kunywa chai ya moto. Changamsha utumbo. Chemshi. Ndio chakula, neno la Mungu ni chakula cha uzima. Watu wanataka kula neno la baridi. Tule neno la moto. Na Jumapili uje hapa, usiondoke. Uje tusikilize injili nyingine itakuwa kali kama hivi. Sawa nini bwana, neno la Mungu kidogo. Hebu tuende katika hoja nyingine. Kwa hiyo tunaona kwamba tuna jukumu la kuisafisha mioyo yetu na kuitakasa na kuideki na nafsi zetu, kwa sababu humo kunazalishwa uchafu. Sasa sehemu yenye kuzalishwa uchafu utaiacha uchafu urundikane? Swali linakuja. So uchafu tuuache urundikane au tuusafishe kila siku? Hebu niulize, ndani ya moyo wa mwanadamu kunapita mawazo mangapi kwa siku? Sasa mtu anataka asafishe Jumapili mpaka Jumapili. Kweli mawazo yanapita 50 kwa siku moja, 100. Tena mengine sio mazuri na leo mengi mabaya. Alafu anataka asisafishe, akitaka kusafisha na hataki kusafisha kabisa. Anataka tu aende akunwe kunwe masikio yake basi, hapana. Hoja ya pili inasema hivi. Hoja ya pili inasema hivi. Kusafisha mioyo kila siku. Sikiliza maneno. Tuende kwenye kitabu cha Zaburi. Zaburi ya 51 mstari wa 7 anasema hivi. Zaburi ya 51, tuko kwenye kitabu cha Mwanzo, kwa hiyo bado kwenye Agano la Kale kule. Tuende kwenye Zaburi ya 51:7. Daudi akinena katika roho, akinena kwa niaba yangu na wewe, anasema hivi, mapenzi yake ni nini? Daudi ni taswira ya Kristo. Kweli kabisa. Daudi ni taswira ya duniani ya Kristo. Makosa, nia nzuri ya Daudi na mapenzi ya Daudi ya kweli ya Mungu yana balance na udhaifu wa mwili wake. Kwa hiyo ana mwili mdhaifu, tunaona kwa sababu ana roho wa Mungu juu, lakini ana mwili mdhaifu. Hebu angalia anachomwambia Mungu. Mstari wa 7 anasema hivi. Zaburi ya 51:7 anasema hivi. Unisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Je, anatamani abaki na uchafu chafu wake au Daudi sio mchafu? Kwani kwa hiyo mimi na wewe ni wasafi kuliko Daudi? Lakini anakuambia nisafishe kwa hisopo. Hisopo ni nini, unajua ni nini? Ni kama brush. Ni kama steel wire. Tumia steel wire. Ni kama dodoki. Hisopo. Zaburi ya 24:3 na 4 anasema hivi. Kwa hiyo tunaona kwamba ni nia ya watu wa Mungu kusafishwa. Tena kila siku. Zaburi ya 24:3 na 4 anasema hivi. Zaburi ya 24:3 na 4 anasema hivi. Zaburi ya 24 mstari wa 3 na 4. Usichoke tumalize, anasema hivi. Ni nani atakayepanda sikiliza, mstari mtamu sana. Mimi nakumbuka tulikuwa tunaimba huu wimbo. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Yaani maana yake ni nani atakayeonekana mbele za Mungu? Mungu yuko mlimani, sio mlima kule wa duniani, taswira ya kwamba Mungu yuko juu. Ni nani atakayepanda kwa Mungu? Ni nani ambaye mawazo yake yatakuwa na kibali? Maombi yake yakienda mbele za Mungu yatapokelewa? Ni nani? Ndio swali anauliza. Anasema hivi, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Sikiliza.
Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili wala hakuapa kwa hila. Ili kusudi tuweze kupanda machoni pa Bwana katika kuomba kwetu, katika neema za Mungu juu yetu na baraka zake, ni mtu aliyetakaswa, aliyeoshwa. Alioshwa na neno la Mungu, alioshwa na maneno na maombi mazuri. Alioshwa na nia njema. Watu wanataka Mungu awaonekanie katikati ya uchafu huyu jamani, Mungu tumuonee huruma. Ni mtakatifu. Ataingiaje kwenye moyo mchafu jabasi? Mungu aliingia kwenye moyo mchafu mara moja katika wokovu, naye alilipia kwa gharama kubwa ya kifo cha Kristo. Lakini katika huu mwili unaoharibika, Mungu anasema tusimzimishe Roho Mtakatifu. Anazimika, anapotea, anaondoka katikati yetu. Naomba nikwambie usijisikie hukuhukumiwa. Si hubiri injili ya kuhukumu, na hubiri injili ya utakaso. Kwa sababu ningekuhukumu, ningejihukumu na mimi kwanza. Sasa ni nani ambaye yuko tayari ajikate shingo sasa ajihukumu yeye? Lakini sitaacha kuambia haya maneno kwa sababu yanakustahili, yanakufaa. Hoja ya pili tunaona kwamba ni tabia ya wacha Mungu, ya watu wa Mungu kusafishwa ili kusudi wastahili mbele za Mungu wao katika maombi yetu ya kila siku, katika mienendo yetu ya kila siku, katika baraka za Mungu. Ngoja nikwambie, Mungu haleti baraka zake katikati ya takataka. Niendelee kugonga. Yeye ileweke aliyelala amke. Mungu haleti baraka ndani ya takataka. Jumapili iliyopita nadhani ilikuwa iliyopita nisema hivi, Mungu hubariki matendo mazuri, yani utakatifu, vitu visafi, bila kujalisha kama umeokoka au hujaokoka. Kwa sababu haangalii roho, anaangalia ule mwili. Kwa sababu baraka ni matendo ya mwilini. Of course, wokovu na sehemu yake ndogo, lakini sio kubwa. Katika kule kubariki. Ndio sababu unaona watu wengi waliookolewa baraka zimewapita kushoto, ndio sio? Ndio sio? Ndio, lakini wameokoka, wana safari ya mbinguni wale watu. Si wajui ni akina nani, lakini Biblia inasema yeye aliokolewa basi awe tayari kukiri kwamba nimeokoka. Mtu mwingine anamwambia wokoka, anasema hapana, hakuna wokovu duniani. Huwezi kuokoka mpaka ufe. We. Kwenye kufa ni hukumu. Biblia inasema tumewekewa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu, sio kuokoka. Ni kukosa ufahamu. Hoja ya tatu na ya mwisho ina mistari sio mingi, inasema jinsi ya kufagia au kudeki moyo kila siku. Unafanya fanyaje? Jinsi ya kufanya. Yohana 15:3 anasema. Huu mstari mmoja unatosha. Unatosha kujibu hoja yote. Unafanya fanyaje kuusafi? Tumeona moyo ndio unazalisha takataka. Unazalisha mawazo mabaya. Unazalisha uasherati, tamaa mbaya na vitu vyote hivyo. Sasa unafanya fanyaje kusudi usafishe basi? Biblia inasema Yohana 15:3. Anasema hivi. Sikiliza vizuri. Yohana 15 wapi? 3. Anasema hivi, ninyi mmekwisha kuwa safi, maana yake mmeoshwa nyinyi, mmetakaswa. Kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Ni neno la Mungu lenye kufua, kudeki, kutakasa, kunyosha. Kila siku. Ni kama unavyokula chakula, ukila mara moja kwa siku utadhoofu. Kila neno la Mungu mara moja kwa wiki, hata kwa siku peke yake unadhoofu vile. Wakristo leo ni wadhaifu katika roho zao. Kwa sababu gani? Hawana lile neno la utakaso. Hawana lile neno la shibe. Na kwa chakula changu, Yesu anasema chakula changu ni kwa tena mapenzi ya Mungu. Anasema mtu hataishi kwa mkate tu ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Mkristo anamuuliza kila neno litokalo umeisha lisoma? Umemtii Mungu kwa hilo nalo? Kila neno ake. Wewe umechagua Zaburi ya 23. Hilo ndio kila neno. Kwa nini hutaki kusoma kitabu cha Nehemia? Kwa nini hutaki kusoma kitabu cha Ezra? Kwa nini hutaki kusoma Ufunuo? Kwa nini hutaki kusoma kitabu cha Ezekiel?
Kwani hutaki kusoma kitabu cha mambo ya Walawi? Je, sio kila neno la Mungu? Mtu hataishi kwa mkate ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Kwa nini? Kwa nini? Mpendelee. Kwa tunaona Yesu anawaambia mmekuwa safi, neno la Mungu ndio limewasafisha. Leo hii watu wanataka kujisafisha kwa mbinu nyingine zozote zile na si mpaka kwanza wakumbuke kwamba ni wachafu. Nataka kuambia mimi niko safi nimeokoka. Sasa mtu ambaye hahitaji kusafishwa. Anajiona yuko safi, anajihesabia haki. Watu wengi wanajihesabia haki. Huyu baba mtakatifu, hivi ni mtakatifu hakosei, hakoseshwi. Hakoseshi vile vile, hakosei, hakoseshwi, yani huwezi kumkosesha. Hawezi kukukosesha na hakosei. Anahitaji msaada wote hapa kwenye neno la Mungu. Kakamilika huyu. Kakamilika huyu. Na watu anaowahudumia dunia nzima bilioni 2 kasoro wanajiita Wakatoliki wamekamilika, hawana msaada, hawahitaji shida kwa sababu anayewaongoza amekamilika. Biblia inasema jitahidini kuingia katika njia iliyo nyembamba. Hilo kundi linapotea. Biblia haikosei. Yohana 13:10 mpaka 11. Tuko kwenye Yohana 10 na ngapi? Yohana 13 anasema 10:11 anasema Yesu akawaambia yeye aliyekwisha kuoga hana haja ya kutawadha. Ametumia kutawadha, Biblia inatumia ya King James kuoga, kuosha miguu. Hana haja ila kuosha miguu bali yu safi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi lakini si nyote. Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti. Anachotaka kuonyesha ni kwamba kuna haja ya kuoga. Hamkukamilika nyie watu. Petro ni mkubwa ndio. Wao wanakuambia papa ni Petro ndo papa wa kwanza. Petro alioshwa. Sasa kama alioshwa alikuwa mchafu, huyu wa kwenu anakuwaje mtakatifu sasa? Anakuwaje hakosei, hakoseshwi wala hakosei? Lugha ya Kiingereza wanasema infallible. Asiye na mawaa, mkamilifu, baba mtakatifu. Na yeye anatembea hivi. Baba mtakatifu. Taka taka. Taka taka. Chafu. Baba mashoga. Tunasema ngoja tutumbue majibu. Okay, tuendelee. Tuende katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 7 mstari wa 14. Tuko tunamaliza kabla ya muda kidogo. Ufunuo tuko tunaangalia somo linalosema kuosha, kusafisha, kudeki na kujitakasa nafsi kila siku. Sababu kama mawazo machafu yanazalishwa kila siku, kila saa, kwa nini tusijisafishe na kujitakasa kila siku? Ndani kume mawazo. Ndani kunazalishwa nia. Ndani kunazalishwa mipango. Ndani kunazalishwa matukano. Hivyo okay, kwa tuendelee. 7:14 anasema Ufunuo. 7 14:7. Nimesema 10 ngapi? 14 7 14:7. Nisamee, nilikuwa kidogo niko kwenye kufafanua bila kuangalia. Kwa hiyo twende Ufunuo 7:14 anasema. 7:14 anasema. Nikamwambia Bwana wangu wajua wewe. Akaniambia hao ndio waliotoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao. Mungu anakutaka mimi na wewe tufue mavazi ya rohoni. Na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Damu ya mwana kondoo jina lake jingine ni nini? Ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu. Tunaokolewa kwa neno. Unajua neno la Mungu ndio lilifanya kila ndio liumba dunia. Tusonge. Unaona kwamba Mungu anataka tuoshe, tujioshe, tujitakase. Twende katika kitabu cha Yeremia Yeremia, tuko tunaenda kwenye mistari ya mitatu ya mwisho. Yeremia 14:4. Tuko tumemaliza kutoka hapa ukiwa umepumzika unajua kwamba umeshiba rohoni. Umeshiba. Na ni raha. Sio unamaliza wiki inaenda ya wiki ya pili rohoni uko legelege. Kuna amani. Shetani anaweza kukushambulia anavyotaka. Kuna kinga ya kiroho. Neno la Mungu ni kinga, ni chanjo. Yeremia 4:14 anasema hivi. Yeremia 4:14. Yeremia 4:14. Anasema hivi. Sikiliza maneno mazito kidogo. Anasema hivi. E Yerusalemu. Biblia inaposema Yerusalemu anamaanisha mimi na wewe leo. Jioshe moyo wako usiwe na uovu. Moyo bila kuosha moyo na uovu hauna uovu. Una uovu. Jioshe moyo wako usiwe na uovu upate kuokoka. Mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako hata lini? Leo hii mawazo ya wanadamu yamejawa matendo ya ngono. Nia hizo hizo. Yaani asikatize binti mbele yake anakuwa anampigia mahesabu mwaka mzima. Amina. Anasema mawazo hayo mabaya yatakaa lini? Kwa nini usiyaoshe basi kila siku uyaache azaliwe mapya? Unajua bora uchafu mpya kuliko uchafu wa zamani. Uchafu wa zamani unagandiana. Ndiyo sio? Mungu anasema safisha basi. Twende katika kitabu cha Isaya 1:16, twende kwenye Zaburi 119:11 tuanze na Isaya. Tulikuwa tumetoka wapi? Yeremia. Twende Isaya. Isaya 1:16. Na malizia na Zaburi ni mistari mifupi tu tutakuwa tumeshamaliza. Isaya 1:16 nasema hivi. Usichoke, usichoke tumalize. Tuna mistari miwili tu ya kufunga, tutakuwa tumemaliza. Isaya 1:16 nasema, hiyo nimechoka lakini tuendelee. Anasema hivi, jiosheni. Ni mapenzi ya Mungu kutukumbusha kujiosha. Tunaoshwa na nini na neno la Mungu? Tunaoshwa na nini na maombi yetu mbele za Mungu ya yenye ya kweli kutoka katika nafsi. Anasema jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele ya macho yangu, acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni, acheni kutoa mimba. Naona nataka kusema. Na acheni matendo yanayozalisha mimba zisizo ambazo zinalenga kutolewa. Ndicho anachomaanisha. Anasema jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki. Hayo maneno mawili ni adui wa Mkristo. Hukumu haki Tuendelee. Wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Leo hii watu wanajua kujishughulikia. Mguse mtu aone atakavyo anakupeleka mpaka vyombo vya juu. Lakini hauwezi kumjali mtu mwenzake asiye na uwezo. Mtu anaonewa watu wanamuona. Hana tofauti na wale watalii wanaenda kwenye mbuga za wanyama, unakuta kindama cha labda cha twiga au kinaliwa, wako wanacheka tu kacha kacha kacha. Wakati mwingine sawa, siwezi kusema kwamba ni dhambi, lakini kidogo inatisha yani, inatia huruma. Lakini ukisikia eti kuna simba sijui kajeruhiwa, wanampiga dawa, wanampeleka, wanaanza kumshona, wanamrudisha polini. Ipo kabisa. Kuna madaktari wa wanyama hatibu hawa wanaoliwa, anatibu hawa wanaokula wenzao. Ni aina fulani ya vitu vya ajabu ajabu kidogo, si ndio? Ipo. Kwa hiyo tumalizie kwa kitabu cha Zaburi ya 119, ule mlango mrefu kuliko yote kwenye Biblia nzima. Zaburi ya 119 inasema Zaburi ya 119. Soma mstari wa 11. Zaburi ya 119 mstari wa 11, mstari maarufu sana. Nasema hivi. Huu ndio mstari wa mwisho. Nasema hivi. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kule ambapo kuna chemichemi ya takataka kule. Ukiweka neno la Mungu ile chemichemi inakoma. Ukiweka maneno ya Mungu.
Na unawekaje? Unayajua, unayasoma, unayaamini na ikiwezekana unakuwa yani yanakaa mle, unaweza ukayatamka bila hata kwenda kufungua Biblia. Unayakariri, yanakaa ndani ya mioyo yetu. Biblia inasema neno la Mungu likae kwa wingi mioyoni mwenu. Nani ameelewa haya maneno? Basi Mungu akubariki. Mungu atutie nguvu, maneno yake sio mepesi, ni kili, lakini dawa yake sio kuyaacha, dawa yake ni kuyapenda na yeye atatujaza. Mungu akubariki, atembee pamoja na wewe wiki yote iliyoko mbele yako. Na yabariki kazi ya mikono yako. Akusamehe makosa yako. Akutie nguvu katika kuomba, akutie nguvu katika kuenenda. Wewe na mimi pia nikaomba na familia yako. Na akupe amani, akukusanye pia hapa pamoja katika ibada zinazoendelea. Mungu awe pamoja nawe katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina yote tunapokea. Amen.